Mlinzi wa klabu ya Zesco United Tandi Mwape, raia wa Zambia, anatajwa kuwa huenda akajiunga na Simba kwenye dirisha hili la usajili, na taarifa zinaweza kuwa walikuwa kwenye mpango wa kuweza kumuongezea mkataba wa klabu hiyo ya Zesco, walikuwa na mpango, lakini baada ya mazungumzo yalionekana kutokwenda vizuri. Lakini baada ya hapo kilichosababisha mazungumzo yasiende vizuri ni kutokana na klabu ya Simba kuweza kutuma ofa kwa mwamba huyo. Na taarifa za ndani kabisa zinasema kuwa nyota huyo alikutana na kiongozi wa Simba ambaye alikuwa nchini humo siku kadhaa zilizopita kwa ajili ya mazungumzo, na mwamba mwenyewe ambaye alikuwa yupo huko ni Crescentius Magori ambaye alikuwa huko kuweza kufanikisha dili la wachezaji mbalimbali. Hivyo basi aliweza kukutana naye na akaweza kufanya mazungumzo ili kusudi mwamba huyo basi aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi, na mazungumzo yalionekana kwenda vizuri. Baada ya hapo klabu hiyo ilishindwa kuwa na mazungumzo pia na yeye mazuri kutokana na mwamba huyo Crescentius Magori kuweza kuingilia dili lake kwa kuweza kumpa ofa juu ya ile ofa ambayo alikuwa amepewa na klabu hiyo akuweza kuongeza mkataba. Mwamba huyo anapita katika vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Kabwe Warriors iliyopo huko Zambia. Pia alijiunga na TP Mazembe hapo awali 2019, baadaye ndipo alipoenda kujiunga na klabu ya Zesco United ambapo alijiunga Februari 17, 2024. Mwamba huyu mkataba wake upo ukingoni kabisa, ambapo kupitia ajenti wake anayefahamika kama Grand Stand waliweza pia kuzungumza na uongozi wa klabu ya Simba kuona namna gani watafanya wepesi ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, na mambo yakaonekana kuwa yameenda vizuri kabisa. Basi alizaliwa Julai 20, 1996, ana umri wa miaka 27, ana urefu wa mita 1.8 hivi, zimepelea chache tu kusudi aweze kuingia kwenye mita 2. Ni raia wa Zambia ambaye amekuwa akipiga pia katika timu ya taifa, pia amekuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao amekuwa mmoja kati ya wachezaji wanaofanya vizuri sana. Basi huyu mwamba ndio hivyo hapo ambapo tutegemea kabisa kwa msimu ujao huenda tukamuona katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao mwaka 2024 2025. Kumbuka klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji. Hadi hivi sasa imeshaachana na nyota wengi zaidi kidogo, na sasa inaendelea kuachana na nyota kwa sababu ili wachezaji wengine waweze kuja inabidi iweze kuachana na nyota au. Kwa hivyo kwa sasa hivi klabu ya Simba inajaribu kutafuta namna gani ya kuweza kumsajili mwamba huyu anayefahamika kama Tandi Mwape.